Challenges they face.
Watoaji wa huduma za dharura chini ya bima mpya ya afya SHA sasa wanawaomba Wakenya kuipa muda bima hiyo kusimamia huduma wanazohitaji. Washikadau hao waliozungumza kwenye warsha iliyowaleta pamoja maafisa wakuu wa idara za afya kwenye kaunti zote 47 pamoja na watoaji wa huduma za matibabu kwenye kaunti hizo wamesisitiza kwamba gharama ya huduma za matibabu huwa ghali mno na kwamba pana haja ya Wakenya kuisaidia serikali ya Kenya Kwanza kukusanya kodi ya kutosha ili kusimamia bima hiyo ambayo itafanikisha mpango wa afya kwa wote.
With the new SHIF fund, I know, of course, it's having its teething problems, but our hope is that with the new fund, we'll be able to access more services and more comprehensive services than what the previous fund was doing.
We have a feeling that this new SHA is going to ensure that these facilities are going to get more money. And when these facilities get more money, that means with the logistics even of referral, of even improving the facilities.
I understand there are 57 people that die every hour in Kenya and 47 counties with emergency department that need upgrading or help in equipment training.
The county governments have taken up emergency medical services. Now they have prioritized these services, and now they're even allocating funds and taking up the services to leading to sustainability.
It shows that the county in itself is really, really involved and towards improving emergency services and health services as a whole.